Unatoka wapi saa hizi kwanza?
Nimetoka hapo nani, kuna fundi nilimpelekea nguo zangu akanishonea kwa sababu zilikuwa zimechanika sana.
Haya, kama unaenda kwa fundi, mbona unakuja unanyata hapa kama mwizi vipi? Na unarudi nyumbani. Kinachokufanya unyate kitu gani?
Lakini mama, si nimekuambia kwamba nimetoka saluni mama? Kwani wakati natoka mimi nilikuwa nimenyoa hapa?
Umetoka saluni. Ndugu yangu, ninachokwambia mimi mwenyewe mamako unavyoniona hivi ni maskini, sijawahi kufikiria kuiba cha mtu. Kama wewe umeshaanza kuiba mazao ya watu shambani humu, mimi simo. Sitaki nione naitwa eti sijui mtoto wako kaiba kitu fulani, sihitaji. Umenielewa?
Sio hivyo mama unavyodhani labda kwamba mwanao nimekuwa mwizi. Nilikuwa na mpango wa siri ambao hata sikukushirikisha. Nilipanga kutoroka na Amy, nitaka niende naye mjini. Kwa sababu sijapata support yoyote hata kwa wewe mama yangu hapo. Kwa sababu mimi ndo nayekutegemea kwamba mwanao utanisapoti kwa kila jambo. Lakini bado mama unanizuia kwa mtu ambaye nampenda na unadai una mtu ambaye unamchagua wewe kwamba ndo nimuoe mimi. Lakini mimi simpendi mama.
We ng'ang'ana kuwa na yule mwanamke, hutabarikiwa hata siku moja. Wanawake wa halali si hautaki? Endelea na wewe wakakuweke msukule, mimi simo.
Hofu kwa kila mwana kijua.
Sio hivyo mama, kwa sababu hata nyinyi wakati mnakuwa na baba mlipendana, ndio maana vijana mlipendana.
Usinitolee mifano mwenda wazimu kwa babako wewe.
Kila mwana
Nanitolea mifano mimi na babako.